Kuwepo kwenye mambo ya usafi wa mazingira kama hivi mnavyoona, tunatengeneza hizo chupa kama unavyoona, tunahifadhi mazingira kama vile unavyoona dasbini, vitu kama plastiki pamoja na sulfate. Sisi tunakuwa tunapiga marufuku kwa swala hilo. Kibanda toka lijengwe sasa linafikisha mwezi wa pili sasa. Nia na madhumuni ya kujenga banda hili ni kuhamasisha mambo ya usafi duniani. Ndio maana lengo kubwa ni kwa ajili ya kujua kwamba hizi chupa unaweza kutumia kwenye kama hivi vifuniko zake unaweza kufanya kitu kama pazia badala ya kutupa, ukafanyia kitu kama hichi. Kwa ni kitu endelevu, si ndio? Yeah. Sisi ni wajibu wetu ni kutimiza kama hivi, kutengeneza hizi chupa pamoja na hizi pazia na kujenga kutumia chupa. Watu hao hapa waliojenga banda hili ndio hao hapo unavyoona. Hawa hapo management info. Pata watu saa zingine 5, saa zingine 10, saa zingine kufuatana na siku jinsi inavyokuwa. Wapo watu wanahitaji vitu kama hivi na wanakuja wanachukua maelezo hapa, na then tunakuwa tunawasiliana nao, wakitaka tunaenda tunawafanyia. Wapo watu wanakuja kutaka hivi. Na washauri chupa kama hizi zinatakiwa ziokotwe, zihifadhiwe kwenye sehemu husika kama vile dustbin ile pale unavyoona. Then baadaye unaweza kubuni ukatumia kitu kama hivi, ukatengeneza kutumia hiyo hiyo chupa. Ongea, unapiga story, tunachukulia hapo tena kuonekana vizuri.
Nyumba iliyotengenezwa kwa chupa.
Ndio.
Nimekutana na vijana wakiwa eneo hili ambao wanalinda usalama wa eneo hili na pia wanadumisha usafi wa mazingira.
Anashika.
Iwapo utamkamata ndiyo tayari, kuna adhabu yoyote anapata?
Eh.
Ni adhabu gani?
Fine.
Faini ya shilingi ngapi?
50.
50,000, ambayo 50,000 hiyo ikilipwa inapelekwa wapi?
50 tena.
Iwapo mtu atakamatwa amechafua mazingira, anapaswa kulipa kiasi gani cha pesa?
Anatozwa faini 50,000 na hapo hapo itabidi aende kuwasiliana na, yani anapelekwa kwenye sehemu husika kama vile serikali za mitaa, tunampeleka kwenye ofisi zao, alafu wao ndo wanaweza kumchukulia hatua mengine. Kutoa faini anaweza kuwa huru kwa sababu ile hela itaingia kwenye mfuko, kwenye usafi. Kwa sisi bado hatujawahi kumkamata mtu ambaye anatupa eneo letu hapa, anayetupa taka karibu na sisi hawapo, kwa sababu wanaona mfano mdogo dustbin tunazo hapo nje. Kwa hiyo mtu anayeelewa mwenye elimu yake anajua vizuri, anakuja kwenye dustbin anazeni anatupa takataka yake, alafu sisi tutakusanya tena, tuna gari zetu sisi zinakusanya zinapeleka sehemu husika ambayo ya kuhifadhi uchafu pamoja na takataka hizo zinafanyiwa product zingine.
Asante sana.
Zipo product ambazo zinafanyiwa hizo takataka kama takataka zingine.
Sawa sawa. Bwana mbarikiwe, asante sana na tutakuja kuwatembelea siku nyingine.
Haya, inshallah.